Ipinda poa, Ipinda shwari. Natumaini sote tuko sawa, si ndio? Mtoto wenu nimerudi. Kwanza niwapende kushukuru kwa kunisubiri, nipende kuwashukuru kwa kunivumilia. Nimechelewa toka saa 7 mpaka sasa hivi nimefika. Natumaini mko sawa. Kwa nini tulio mbali tungesogea karibu ili tusikilizane? Sasa mimi nilikuwa sina mengi ya kuzungumza kwa siku ya leo. Nimekuja nyumbani kutokana na kwamba nilitia nia ya kugombea ubunge wa jimbo la Kyela ambalo ndio hili nililopo, na siwezi kusema nasikitishwa kwa kutokuchaguliwa, kwa sababu kama sijafaa leo, kesho naweza nikafaa. Na kitu kikubwa ambacho ningependa kuwasihi Wanaipinda, Wanakyela, tushikamane ili kuleta mafanikio ndani ya Kyela. Katika kitu ambacho mimi nilikuwa nikikifikiria kwamba nikipata nafasi ya kuwa mbunge au kutia nia ya ubunge wa jimbo la Kyela ni kuleta mafanikio kwanza kwa vijana, lakini pia kuondoa shida za mmoja mmoja majumbani kwetu. Lakini kikubwa zaidi kwenye swala la afya, kwenye masuala ya bima za afya, nilikuwa nikifikiria kwamba kama nitapewa jukumu la kupeperusha bendera na kusimamia ilani ya chama cha CCM, nitaweza kuhangaika, aidha nitumie fedha zangu za mfukoni au niwaombe wadau ambao ni ndugu zangu, marafiki zangu, ndugu zangu wa Dar es Salaam, wengine wako Marekani, wako wapi, wadau wa maendeleo kwa ajili ya kuleta maendeleo Kyela. Na kutokuchaguliwa hakutonifanya niache kusimama na kuleta mafanikio na kufurahi na nyinyi. Nitasimama na nitaungana na nitasimama na mtu yoyote ambaye atapitishwa na Chama cha Mapinduzi bila kinyongo, bila majivuno, bila kujisikia, kwa sababu mimi nimekuja leo sio tu kama mtiania, nimekuja kama mtoto wenu ambaye nyinyi mmenilea. Wengi wenu mliopo hapa mmeniona nikikua, nikishinda pale, nikishinda hapa, pote mimi ni nyumbani. Nimekuja leo, nimepata shida sana njia.